Ili upate starehe katika moyo wako, ili upate raha katika moyo wako na nafsi yako, ili uondokewe na dhiki na hamu, basi jilazimu wewe na kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna alivyokuagizia. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia hilo akituambia, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man amila salihan, yoyote atakaye kutenda mema, yoyote atakaye kujitahidi katika kufanya amali mzuri, basi min dhakarin, awe ni mwanamume, au untha, ama awe ni mwanamke, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ahadi hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila yule ambaye atakaye kujitahidi katika amali mzuri zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kumhuisha yeye, kumbakisha katika ulimwengu wake kwenye maisha ambayo kwamba yaliyo mazuri. Naam, wallahi starehe kweli kweli inapatikaniwa kule mja anaposhikamana na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi katika majmua ya fatawa zake, asema inna sa'adata an-nafsi an tahya al-hayata an-nafi'a fata'budu Allah. Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, hakika ya sa'adata an-nafsi, starehe ya nafsi, hakika ya utamu wa nafsi ni wakati gani? Ni mtu awe ataishi maisha ambayo kwamba yaliyo na manfaa kwake yeye, akawa ni mwenye kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha asema wa mata lam tahya hadhihi alhaya, na wakati wote ukijipata kwamba wewe uko kinyume na maisha haya ya kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, maisha ya kufata maagizo ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, maisha ya kukatazika na makatazo ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, basi fahamu ya kuwa wewe maisha yako ambayo kwamba unaoishi ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba aliyekufa, kwa sababu kuishi kwako wewe kila linalokuingilia na linalokutokea itakuwa ni adhabu ambayo kwamba inayokusuta hapa duniani kabla ya kuenda kukutana na adhabu ya akhira.